الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المحمود هو الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح من مخافة الديان. يا واحدا في ملكه يا ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولى لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، وكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا وأستاذنا محمد رسول الله خير من صام وأفطر وحج واعتمر، وبدين الله الحنيف أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال تعالى: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. فأولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. Kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Mola ndiye aliyetuambia na ndiye aliyetuonyesha wazi hali ya kutuonyesha barabara ya sawa, huku akituambia ya kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah, hakika wale wenye kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mafaza, hao ndio waliofaulu. Na kila mmoja wetu ataka kufaulu leo, hakuna hata mmoja ataka kupata hasara katika dunia. Kwa hiyo ikiwa wataka kufaulu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah ndiyo waliofaulu. Ndugu zanguni katika imani, sitaki kufanya mukaddima mrefu, ningependa moja kwa moja tuingie katika khutba yetu ya leo. فموضوع هذه الخطبة تحت عنوان القراءة من وسائل النجاح والفلاح. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo yamebebwa na kichwa cha habari kinachosema alqira'atu, kusoma, min wasaili najahi wal falahi, ni miongoni mwa sababu za kufaulu na kuokoka. Leo kila mmoja anataka kuokoka katika dunia, ila zile njia ambazo kwamba tunazozifuata katika kuokokea ndio tunaofeli. Kuna wengine wanafuata njia za sawa wanaokoka na kufaulu, na kuna wengine wanafuata njia ambazo kwamba si za sawa, ndio maana yake wanafeli na kuruka patupu. Lakini kila mmoja anataka kufaulu, na kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ndio maana yake akatuwekea aya inayosema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ewe Mola wetu, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, atina fi dunya hasana, tupe na sisi katika dunia maisha mazuri kufaulu, wa fil akhirati hasana, na kesho akhira tuwe ni wenye kupata maisha mazuri, tuwe ni wenye kufaulu. In dalla ala shay'in fa inma yadullu ala anna kulla wahidin minna yuridu saada fi dunya wal akhirah. Chenye kujulisha inajulisha ya kwamba kila mmoja anataka kuokoka na kufaulu. Ad-Doktor Muhammad Swafi al-Mustaghanimi, huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kimisri, ameandika kitabu amekiita Al-Miftahu an-Najahi wa Sunani as-Saada. Hiki ni kitabu cha Ad-Doktor Muhammad Swafi al-Mustaghanimi, huyu ni mwanachuoni wa kisasa. Ad-Doktor Muhammad Swafi al-Mustaghanimi Katika kitabu chake ambacho kwamba nilokitaja, ambacho anakiita kitabu chake Al-Miftahu Najahi wa Sunanu Saada, funguo za kuokoka na nyendo za kumfaulisha mtu. Hiki ni jina ya kitabu ambacho ameandika Dr. Muhammad Muhammad Safi al-Mustaghanimi. Dr. Muhammad Muhammad Safi al-Mustaghanimi katika ukurasa 124 katika kitabu chake ameandika sababu za binadamu kufaulu katika maisha ya dunia, akaeka vifungu 14. Dr. Muhammad Safi al-Mustaghanimi katika kitabu chake hiki, katika ukurasa nilotaja, ameeka sababu za Muislam ama sababu ya binadamu kufaulu katika dunia, ametuwekea vifungu 14. Lakini mimi nimeonelea katika siku ya leo tuzungumze kifungu kimoja katika vifungu 14 vyenye kumfanya huyu binadamu awe ni mwenye kuokoka. Ndugu zanguni katika imani, kusoma ni moja katika sababu za kufaulu na kuokoka. Na kusoma huku tusifikirie nataka kuzungumzia kusoma pengine kusoma dini peke yake, la, min kilta aljanibaini, ulumu dunyawiya wa ulumu ad-diniya. Kufaulu, kusoma ni moja katika sababu za kufaulu. Akatuwekea kifungu cha kwanza, ukitaka kufaulu wewe soma. Na alhamdulillah tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, sisi Waislam, umma wa Muhammad ni umma tuqra, nahnu umma tuqra, sisi ni umma wa kusoma. Limadha la naqra, kwa nini hatui ni wenye kusoma? Nakumbuka khutba hii nilishawahi toa katika wiki iliyopita Voi. Kuna mmoja aliniuliza, ustadh, wasema kusoma ni moja katika sababu za kufaulu, mbona vijana wetu wanasoma lakini hawafaulu? Sala zuri kabisa. Kusoma ni moja katika sababu za kufaulu. Ndugu zanguni, katika dakika za kuhesabika munisikilize vizuri. Dr. Muhammad Swafi al-Mustaghanimi anatuambia ya kwamba yaweza wewe ukapawa njia ya kukupeleka mahala ya kukufaulisha, lakini usifate njia ile. Vipi utafaulu? Sio njia uliyopitia. Lakini kusoma ni moja katika sababu za kufaulu. Hii ni hakika la raiba fi. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja katika wakati ambao kwamba ndani kumejaa dhulma katika ulimwengu. Yaakulu alqawiyyu dhaifa wa yadhlimu alghaniyu alfaqira, yule aliyekuwa na nguvu yuamla mnyonge, na aliyekuwa na pesa na utajiri yuamuonea fukara na maskini. Akaletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Mtume Muhammad ala wajhi ardhi, katika mgongo wa ardhi, kitu cha kwanza alichompa Mtume ili afaulu yeye na umma wake, Mola hakumwambia swali, funga, toa zaka, nenda haji, akamwambia iqra, soma. Soma. Hii inajulisha kwamba sisi ndugu zanguni katika iman ni umma wa kusoma, lakini hatusomi. Leo maalasafi shadidi tutaona vijana wetu wanasoma, wengine wanafika thanawi, wengine wanafika form 4, ndio inamalizika mwisho wa kusoma, kisha anakuwa dereva wa pikipiki, anaingia barabarani. Basi na yeye ile kazi sio kazi aliyoisomea. Wewe haukusomea kuendesha pikipiki. Angalia Sayyidina Ali anatuambia, nahnu umma la nadkhulu fi mas'alatin illa bidalilin, sisi ni watu ambao kwamba hatuingii katika sehemu yoyote wala hatufanyi lolote ile tuwa na uwazi katika lile tunalolifanya. Nahnu umma ama nahnu qaumun la nadkhulu fi mas'alatin illa bidalilin, sisi ni watu ambao hatufanyi lolote ila tuwe tuna uwazi kwa lile tunalolifanya. Wewe ni dereva wa pikipiki, umeisomea pikipiki? Nilipokuwa shule kulikuwa na rafiki yangu alikuwa na pikipiki, akija ndiye alinifundisha, kisha ndio unafanya sababu za accident huku barabarani. Inna lillahi. Sasa dini yetu ya Kiislamu haitakiwi hivyo. Saidina Umar alikuwa akiingia katika soko la Madina, kama wewe hujasoma fiqhul muamalati, akikufukuza sokoni. Wewe ukitolewa sokoni, Saidina Umar alikuwa akitoa watu sokoni, akikuuliza wewe wauza tende, je, umesomea fiqhu ya muamalati?
Wewe wauza tende, umesomea wewe biashara kuuza na kununua? Hujasoma, basi unafukuzwa katika soko. So sisi ni watu ambao kwamba chochote tutakachokifanya tuwe ala basiratin, kwa uwazi na elimu. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoletewa neno soma, kazi aliyoifanya ni gani? Vita vya kwanza vya Uislamu ni Ghazwatu Badr al-Kubra. Hivi ni vita ambavyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoenda kupigana akashika watu 70 mateka na akaua watu 70 Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Watu 70 walikufa na akashika mateka watu 70. Waliporudi mji wa Madina, wajua watu 70 walioshikwa mateka walifanya nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza kila mmoja. Angalia, hakuangalia huyu si Muislamu, kwa nini nimwambie amfundishe Muislamu? La, ndio nikasema leo hatuzungumzii kusoma dini peke yake, la. Mtume alimwambia, wewe wajua nini katika maisha yako, ujuzi ulionao? Mimi ni fundi seremala. Chukua vijana 10 wa Madina wafundishe kutengeneza mbao na milango. Wewe wajua nini? Mimi ni fundi wa kitu kadhaa. Chukua watu 10 wafundishe mpaka wakijua elimu uliokuwa nao, hiyo ndio fidia yako, urudi kwenu. Watu 70 Mtume aliwawashika katika vita vya Badri, alimpa kila kijana watu 10 awasomeshe elimu aliyokuwa nayo. Hii inaonyesha sisi ni umma wa kusoma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadith ambao kwamba ni hadith maarufu kuonyesha kwamba sisi ni watu muhimu tuwe na elimu, ndugu zanguni katika iman, min kilta aljanibaini, elimu ya dunia na elimu ya dini. Yatakiwa sisi tuwe na mashekhe, yatakiwa sisi tuwe na madaktari, yatakiwa sisi Waislamu tuwe na wahandisi, yatakiwa sisi tuwe na madokta. Ni fakhri na ndio asili yetu Waislamu. Angalia ukisoma tarikhi ndugu yangu katika imani, wajua mtu wa kwanza aliyegundua ndege ni nani? Mtu wa kwanza katika tarikhi aliyegundua ndege ni Muislamu, aitwa Abbas ibn Fursan. Huyu ni mtu wa kwanza katika tarikhi aliyevumbua ndege, aitwa Abbas ibn Fursan. Wakati wao hawakukuwa na maendeleo kama leo. Leo wewe utake usitake kusoma ni wewe mwenyewe, lakini utasoma. Wasaili za kusomea ni nyingi. Aliyevumbua ndege wa kwanza ni Abbas ibn Fursan. Aliyevumbua kompyuta mjua ni nani? Ni al-Imam Khwarazmi. Aliyevumbua laptop wa kwanza, aliyevumbua laptop katika tarikh ni al-Imam Khwarazmi. Wa kwanza aliyevumbua uzi ule wa kushonesha watu operation. Katika mahospitali tunajua kwamba mtu akifanywa operation lazima huwa yuwashona ile jeraha. Aliyevumbua uzi wa kushoneshea watu jeraha ya operation ni al-Imam Fakhrur Razi, mwenye tafsiri kubwa. Hao ni wanazuoni wetu wa Kiislamu. Lakini leo sisi kusoma tumeweka kando, tumetosheka. Wala Waislamu hawasaidiani. Leo tutaweza kumwona kijana wa Kiislamu amemaliza form 4 na ana akili mzuri, wala sisi Waislamu hatuni wenye kumshika huyu kijana akasoma, pengine mustakbal baadaye atakuwa kuwa ni faida katika jamii ya Kiislamu. Sisi tusubiri pale akiharibikiwa, tutasema ona kijana mtu fulani mharibifu mtaani, na alikuwa ni kijana ambaye kwamba alikuwa ana akili, na twajua kwamba baba yake na mama yake wamemsomesha kishida, lakini walijitahidi wakafika form 4. Leo yule kijana ana raghba katika kusoma. Waislamu ni wajitolee, yule kijana aende mbele, pengine baada ya muda atakuja kuwa ni mtu fulani fulani fulani, tutamhitaji sisi. Sisi tuwasubiri pale akiharibikiwa ndio tuanza sasa kusema kijana mtu fulani bana, ni kijana mtu fulani ndio alioiba, ambapo ni kijana ambaye kwamba ana akili yake ni mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa ni mtu ana raghba katika kusoma. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Taha anatuelezea habari ya mtume kutuonyesha umuhimu na vile mtume alivyokuwa ako na bidii katika kusoma. Jibril alayhi salatu wasalam alikuwa akija kwa mtume anamshushia wahi, anampa aya na anamfundisha aya zilizotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtume yuachingisha midomo yake kabla Jibril hajamaliza kusoma aya, yeye ataka kuisoma ile aya. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqdha ilayka wahyuhu. Usifanye haraka Muhammad, usifanye haraka. Wala ta'jal bilqur'ani, usifanyie haraka Qur'an, min qabli an yuqdha ilayka wahyuhu, kabla Jibril hajamaliza kukusomesha wewe una haraka, ngoja. Lakini waqur rabbi zidni ilma, kithirisha dua hii katika maisha yako Muhammad, mwambie Mola wako akuzidishie elimu.
Angalia Qur'ani yetu ni juzuu 30, takriban sura 134, 114. Sura za Qur'ani ni 114, aya takriban 6613. Hakuna aya hata mmoja ukisoma katika Qur'an utamwona Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad aombe ziada ya umri mrefu, aombe mali. Wa qur rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma. Sema Muhammad kumwambia Mola wako nizidishie elimu. Hii ni kuonyesha umuhimu umma wa Kiislamu kusoma. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiuchingishe ulimi wako kuifanyia haraka Qur'an. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Hii ni kuonyesha Mtume kutuonyesha sisi tuwe na bidii katika maisha yetu kusoma. Kusoma ni kitu muhimu sana ndugu zanguni katika imani. Endapo sisi hatutosoma basi wallahi itakuwa ni watu wa kuonewa na ni watu wa kudhulumika na ni watu ambao kwamba hatutokuwa na mustakabali mzuri mbeleni. Angalia leo ukimwona mtu yoyote aliyeendelea, basi ukisoma historia yake kwanza alisoma. Ukisikia yule ni rais basi alisoma. Ukisikia yule ni waziri basi alisoma. Ndio Sayyidina Ali anatuambia kwamba nahnu qaumun, sisi ni watu, la nadkhulu fi mas'alatin, hatuingii katika kitu chochote illa bidalilin, isipokuwa tuko na uwazi wa kile tunachokifanya. Haya ni makala ya Sayyidina Ali karramallahu wajha. Kwa hiyo sisi ni umma ambao kwamba kuna umuhimu mkubwa sana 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 ndugu zanguni katika imani, tusome ili tufaulu, kwa sababu tutataka kufaulu. Hasatan mimi nasema ndugu zanguni katika imani, tuwe ni wenye kusaidia vijana wetu. Leo vijana wallahi imekuwa mtu asoma akifika form 4 yuenda Saudia kufanya kazi. Wewe umesoma kwenda Saudia ni nini? Akwambia ustadhi, mimi sina uwezo. Na Waislamu wapo. Wako watu ambao kwamba wanaweza wakamshika huu kijana mkono wakamsomesha. Pengine sisi tutamsomesha miaka 4 na sisi tutamsomesha miaka 2, sisi tutamsomesha miaka 2. Baada ya miaka 10 huyu kijana atakuwa kuwa ni dokta. Wafikiri akifungua hospitali yake anajua kwamba wewe ulimsaidia, ukaenda atakutaja kama anavyotajua mahala nyingine. Kama mahala nyingine anatolewa 2000, yeye atakuona sura yako ulimsaidia katika kusoma kwake, atakutaja shilingi 1500. Ama si hivyo Waislamu? Lakini sisi ni wale wenye kuangalia udhaifu wa ndugu zetu uko wapi, ila kisha tuweze kutoa lawama. Ni kijana fulani ndio aliyeiba pikipiki ya mtu fulani. Lakini si alikuwa ni kijana ana akili. Alimaliza form 4, wazazi wake alikuwa hawawezi kuendelea. Sasa Uislamu wetu sivyo unavyotaka. Msikie Mtume anavyotuambia. Angalia hadithi aliyopokea Abu Darda, hadithi aliyopokea Abi Sa'id al-Khudri. Tayib, Abi Sa'id al-Khudri anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sayatikum qaumun yatlubuna al-ilma fa idha ra'aytumuhum faqulu lahum marhaban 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 biwasiyati rasulillah. Tumswaleni Mtume Muhammad. Hii ni hadithi yatoka kwa bwana Mtume Muhammad kupitia mwanafunzi wake ambaye ni Abi Sa'id al-Khudri, anatuambia sayatikum alaykum qaumun, watawajilieni nyinyi watu. Haya ni maneno Mtume aliyezungumza sasa, ni karne 22 zimepita. Mtume azungumza mambo ambayo kwamba maswahaba watakufa, tutakuja sisi sasa. Haya ni maneno yetu, tuambiwa sisi. Sayatikum qaumun, katika riwaya nyingine sayati alaikum qaumun, zimekuja mara mbili ha? Sayati alaikum qaumun, na imekuja kwingine sayatikum qaumun, zote amezitaja Imam Ibn Majah. Sayati alaikum qaumun, watawajilieni nyinyi watu. Wana nini? Yatlubuna alilma, wana shauki ya kusoma, sio kusoma alifu b t f a, wanataka kuwa ni watu wa mustakbal. Mtume anasema fa idha raaitumuhum, mkiwapata watu wa aina hiyo, faqulu lahum, waambieni. Wajua Dr. Muhammad Safi Safi amesharahisha vipi hapa? Sio waambieni kwa ulimi, faqulu lahum, waambieni marhaban biwasiyati rasulillah, karibuni kwa wasia wa Mtume. Wajua ni gani? Ni ile hadithi Mtume alipotuambia utlubu alilma walau biswin, jikazeni na mujifunge, musafiri muende kuitafuta elimu hata kama ni China. Ndio sisi tukiona katika Uislamu kuna watu wataka kusoma, wana raghba ya kusoma, tuwaambie karibuni kwa wasia wa Mtume. Wafikiri ni kuambia kwa ulimi? Ni kuwashika, kuwapa moyo wasome, kesho waje kuwa ni mashehe, wafanye dawa, kesho wawe kuwa ni madaktari, kesho wawe kuwa ni wahandisi. Ni furaha kwetu. Angalia juzi Voi, Wallahi kuna kisa ambacho kwamba kilinisikitisha sana. Binti wa Kiislamu, ni waqiia hii, binti wa Kiislamu, wallahi inasikitisha Sheikh. Ndio mimi ilikuwa khutba ya leo, pengine twajua kwamba bado siku mbili tatu Ramadhani, si ndio? Bado siku mbili tatu, ilikuwa pengine khutba ya leo iwe je, mfungo ni katika Uislamu? Pengine ilikuwa ndio inwani, ha? Utastaajabu, mbona ustadhi ametuletea khutba ya kusoma, kwani hapa kuna wanafunzi? La. Mimi napenda ikifika Ijumaa tano nimepata khutba mahala huwa naangalia, je, katika wiki imetendeka nini? Je, siku hizi watu wanafanya nini? Je, kuna jambo la maslaha umma wataka kuelezwa, ama kuna jambo baya umma wataka kukatazwa? Huwa napenda hivyo kuzungumza kisasa. Lakini wewe utaweza kushangaa, mbona ustadhi leo ametuletea hutuba ya kusoma, kuna wanafunzi hapa? La, ni kitu imetokea Voi hii. Angalia msichana ambaye kwamba ni mwaka huu uliopita amemaliza, wallahi mama yake ni cheve. Unajua cheve? Cheve ni mtu hana miguu. Kiwete ha? Kiwete. Mama yake ni kiwete. Sawa, baba yake yuauza kibanda, auza sigara, auza njugu, Mvoi ukitaka naweza kukupeleka, eh? Sasa huyu msichana amemaliza form 4 tabaa, na ni msichana wa kipekee katika familia, kwa sababu mama yake huku kupata huu uwete alipata accident. Ikafika wakati alipopelekwa hospitali akaambiwa huu hawezi kuzaa tena kwa kulingana na ile accident ilivyokuwa kubwa. Ikabidi sasa akose baadhi ya vitu wa mwili wake, akawa vile maskini, lakini anatarazak, anasaidiana na mume wake katika kumsomesha binti yao wa kipekee. Huyu binti akamaliza form 4, wallahi ana takriban miezi mitatu yualia, anataka msaada, yuwazunguka na basari, yuenda huku yuenda huku, yuregeshwa na Waislamu hapo. Binti huu hatujui mustakbali atakuwa nani tukimsomesha, lakini tusubiri pale akaenda kutukua mimba akiwa ni maona mzinifu ule, hana huruma na mama yake, mama yake hana miguu, baba yake yuza, sisi ni watu wa lawama tu, tumsaidieni. Rafiki yangu Sheikh Obo, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu ambariki, ashawahi kusaidia kama hao watatu wasichana kwa mchango wake kutukua mahala tofauti tofauti. Leo wako shule. Msichana huu tukamfanyia mchango, hivi anaendelea kusoma. Ndio nikaamua katika leo hapa kwenu kueletea hutuba ya inwani ya kwamba kusoma ni moja katika sababu za kufaulu. Tayib, kusoma ni moja katika sababu za kufaulu ndugu zanguni katika imani. Tusifikirie pengine ni kusoma dini peke yake, la, sisi ni umma ambao kwamba yatakiwa tuwe na elimu katika pande zote. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini Abdullah ibn Abbas? Abdullah ibn Abbas ni mtu aliyopata dua ya Mtume, bali ni habrul umma. Alimwombea dua kubwa Mtume sallallahu, Allahumma allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Abdullah ibn Abbas amepata shahada kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma, ewe Mola, allimhu at-ta'wila, mfundishe yeye kuwa ni mwenye kuibanisha vizuri Qur'ani wa tafasir, na mjaalie ndiye mfasiri. Leo ni nani mfasiri wa Qur'ani mkubwa kumshinda Abdullah ibn Abbas? Rudi katika tafsiri ya Imam Ibn Jarir at-Tabari, anakuambia kama dhakara Ibn Abbas, kama dhakara Mujahid an Ibn Abbas. Ni dua ya Mtume kuonyesha kwamba sisi Waislam tuwe na waliosoma, sio kusoma tutosheke na form 4, la, huku si kusoma ndugu zangu katika imani. Tuweni ni watu wa kufikiria baada ya miaka 20. Rijalu yawm abnau al-yawm rijalu ghadi. Mimi napenda sana huu msemo, abnau al-yawm, vijana wa leo, rijalu ghadi, ndio watu wa kesho. Sasa hao watu wa kesho vipi watakuja kutuongoza sisi baadaye ikiwa wao ni watupu, ni form 4 tu? Leo form 4 haisabiwi ni kusoma, la. Tuangalieni hawa ni vijana wana kiu kweli ya kutaka kusoma. Sisi kama Waislamu tuwasaidieni. Tayib, hawa ni vijana ambao wamesoma madrasa wakamaliza marhala thanawiya, wana moyo wataka kwenda jamia, tuwasaidieni. Sio tukae ni wenye kulalamika. Hapa itakuwa sisi hatujatekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hadithi ambayo kwamba nimesoma katika Al-Muntalaqat Talib al-Ilm. Hiki ni kitabu cha Dr. Muhammad Husseini Yaqub. Al-Muntalaqat Talib al-Ilm. Nimesoma makala yamenistaajabisha nikiwa garini wallahi. Asema makala haya yametolewa na Qais ibn Kathir. Qais ibn Kathir asema alikuja mtu siku moja kutoka Madina mpaka Sham amtafuta Abu Darda. Asema qadima rajulun min Madina ila Sham. Alikuja mtu kutoka Madina, jamaa sikia vizuri ha? Alikuja huyu mtu kutoka Madina mpaka kuja wapi? Damashq, ila Damashq. Tayib, alikuja mpaka Damashq amtafuta Abu Darda.
Akaonyeshwa, akaja mpaka kwa Abu Darda, akaambiwa ni huyu unayemtafuta. Faqala lahu, akamuuliza na kumwambia Abu Darda, ni kitu gani kilichokuleta? Akasema, wallahi balaghani ala annaka fika hadithun tatakallam an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imenifikia mimi kwamba wewe una hadithi moja ambayo mimi sina, waizungumzia kumuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ama jita illa hadha, hakuna lililokujia nalo hapa isipokuwa ni hili peke yake. Ama jita illa hadha, ama jita bitijara, ama umekuja kwa sababu ya biashara? Amwambia, wallahi sikuja isipokuwa ni kufata hii hadithi moja. Tumswaleni Mtume Muhammad. Ametoka Madina mpaka Damashqi kutafuta hadithi moja. Ndio Abu Darda akamsomea sasa, akamwambia kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Hii ndio hadithi aliyofunga, amefunga masafa kutoka Madina mpaka Dimishqi kuja kutafuta hadithi moja tu. Maswahaba walikuwa wanabidihi, maswahaba waliokuwa wako na hima katika kuitafuta elimu na walipata wakaifanyia kazi. Leo sisi kama nilivyotaja, wafikirie huyu aliyetengeneza ndege wa kwanza ingekuwa yupo katika zama zetu za leo, angetosheka pale tu? La, pengine ingekuwa Waislamu ndio wana makampuni ya ndege nyingi hasa, lakini wakati wao ulikuwa hawaruhusu kufanya mengi. Leo sisi tusifike wakati ama daraja ya kuwa ni wenye kuchengeza ndege, lakini tuwe na watu tukaenda hospitalini kupeleka mabinti zetu, ukhti zetu, dada zetu, wawe watawazalisha ni ukhti zetu vile vile waliosoma wa Kiislamu. Ni furaha kubwa. Lakini leo wewe waweza mchukua mke wako ukampeleka hospitali na akamzalisha ni mwanamume, wala ufanye lolote na ukatoa 100,000. Sijui tumeelewana? Umemchukua mke wako umempeleka hospitali, amezalishwa na mwanamume kama wewe, kisha umempa 100,000. Lakini ingekuwa tuna hospitali yetu, wasichana wetu wa Kiislamu ndio wanaowazalisha mama zetu, ukhti zetu, dada zetu, ni furaha aina gani? Na pengine angekupunguzia kama ni 100,000 atakufanyia 50 yeye, kwa sababu wewe katika yeye kufika pale ulichangia. Wataawanu ala albirri wattaqwa, ndio hii, watu wasaidiane katika mema. Wafikirie mema ni nini wewe? Ni kushikana mikono katika maisha, ni kusaidiana katika mahala ambapo kwamba wewe waweza kumsaidia ndugu yako kuvuka mbele. Lakini sisi leo kama tulivyosema ni watu wa kulaumiana, kumsubiri mtoto wa ndugu yako aharibikiwe, wewe ndiwe wa kwanza kumtangazia, ambapo ulikuwa uko na uwezo wa kumsaidia huyu. Kwa hiyo haitakiwi sisi ndugu zanguni katika imani tuwe ni watu aina hiyo, la wallah. Mimi nikome hapa katika inwani ya khutba, lakini kabla sijamaliza khutba, hadithi moja tu kuelezana nasaha kuhusu masiku yaliyoko usoni mwetu. Tunajua kwamba sisi na Ramadhani ni ayyama maadudat, ni masiku yenye kuhisabika. Wewe zapigiwa simu, ustadhi, mfungo ni wapi mara hii? Mfungo ni wapi? Yaani tufunga madhambi, tuingia katika Ramadhani sasa, tuenda kwa Mungu, sasa tuchagua mahala za kwenda kufunga madhambi. Sasa mfungo ni wapi mara hii? Mfungo ni katika Uislamu. Angalia nimalize hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yakun ahadukum imma'a yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tahsinu wa in asa'u an tajtanibu fi isaatihim. Hadithi sahih, bal sahahahu al-Albani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema la yakun ahadukum imma'a, nasiwe mmoja wenu imma'a. Aliyesherehesha hadithi hii asema kilma imma'a hakikuwahi kusikilizika katika masikio ya Waarabu kabla mpaka alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yakun ahadukum imma'a, nasiwe mmoja wenu imma'a. Kisha Mtume akatafsiri maana ya imma'a, yaqulu ni kule kusema maana ya imma'a, in ahsana an-nasu ahsantu, watu wakifanya mazuri na mimi nitafanya mazuri, wa in asau, na watu wakifanya mabaya, asatu, na mimi nitafanya mabaya. Lakini Mtume akatuambia msiwe na mwendo huo, in ahsana an-nas walakin watinu anfusakum, lakini zikazeni nafsi zenu. In ahsana an-nas, watu wakifanya mazuri, antahsinu, na nyinyi mfanye mazuri. Wa in asau, wakifanya mabaya, antajtanibu fi isaatihim, nyinyi mujiepushe na mabaya yao. Sasa wewe nawe Yani maana yake tusiwe ni wenye kufata upepo kama bendera. Watu wakienda Pairesi na wake zao, na mimi nitaandama. Watu wakibaki majumbani mwaka huu hakuna mfungo, na mimi tusiwe ni watu wa aina hiyo. Ramadhani hupokewa kwa watu kuomba msamaha, kuleta toba, si kuenda mfungo. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha maana hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.